Chege, I swear before God, kama hii finance bill 2023 utakuja uvote, watu wataksiwe, mama mboga arudi nyumbani, kijana wa bodaboda aende nyumbani, kwa sababu atakuwa nalipa tax. Mimi mwenyewe nita collect signatures na tutakutoa hiyo bunge. Na mimi nataka kuomba viongozi wetu wa Azimio, nataka mkivote, kama hatutaona mtu wa Mount Kenya amevote hiyo finance bill ya iende, tunataka mtuandikie majina, tunataka kujua one by one. Mko sawa eh? Mimi nataka kuuzia mambo yetu ya chama yetu inaitwa Jubilee. Na kuna kitu rafiki yangu Omosh amesema ati 99% ya elected leaders wa Jubilee wametoka Azimio. Lakini kuna kitu moja Omosh umesahau kuambia. Hao wanasema wanajiita ati leaders wa Jubilee, akina Sabina Chege, akina Kanini Kega, wao si kuchaguliwa, walichaguliwa na Jubilee. Wao walipewa viti na Jubilee. Sasa hii after Kanini Kega ameshika makende, amesikia imejaa kwa mkono, ameona atakuja abandue Uhuru Muigai Kenyatta kwa chama yake. Nataka kuhakikishia kila mtu hapa, Jubilee iko ndani ya Azimio na hatutoki Azimio, sisi ni watu wa Azimio. So ENDC ni ya chama cha Jubilee na chama cha Jubilee yenye inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na hakuna chama ingine. So hiyo ya Kanini Kega, Kanini Kega juzi alisema ati yeye hajaianza kitu ikamshida, lakini nataka nimkumbushe alishindwa uchaguzi ya last year na mzee amejaribu hiyo kitu mara kama tano. Huyo mzee ako na 8 years. Mbunge wa Kenya sasa ako na 8 years, na Kanini alituambia hakuna kitu anaweza anzia ati yeye akosa kwenda through. So kesho kama tunaenda NDC lazima sisi tutaenda na Rigathi Gachagua. Nataka ujiposition katika hii serikali tunaita uko ndani ya serikali ya UDA. Na pia Omosh, nataka kukosoa kitu kingine umesema ati watu wa Mount Kenya ndio watatutakuliwa na shida kushinda watu wengine wa Azimio. Hiyo nayo ni uongo, kwa sababu kitu moja, baba amejaribu hii kitu mara tatu, ile kura mingi ashaipata Mount Kenya hajaifikisha hata 50,000, lakini this time round baba alipata 2.1 billion votes. So pia sisi tuko na ile uchungu, tuliibiwa kura, tulikuwa tunataka Raila Amolo Odinga. And number two, naona hapa kila mtu akisimama hapa ni kama amini baba aliibiwa kura. Nasikia akisema ati watu wa Mount Kenya wataksiwa Muratina, ati tuko wengi Koinange. Wachani ukabila bana. Sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu 2.1 million votes tuko ndani ya Azimio. So kuweka watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya tuko opposition, tuko ndani ya serikali ambayo iliibiwa, na hizo kura zetu 2.1 million votes za Mount Kenya tunajua ziliibiwa zikapatiwa mtu anaitwa William Ruto. So Mosh na rafiki yangu sijui ameenda wapi, watu wa Mount Kenya pia wako Azimio kama vile watu wengine wako huko, watu wa Western, watu wa Luhya. Nataka watu wa Mount Kenya wapate funzo kutoka watu wetu wanaitwa Waluhya. Leo hivi nimeona deputy governor wa Kakamega amesimama amesema hii mswada, hii bill I mean, ya finance bill, yeye na watu wake wa Kakamega wameikataa. Pia nimeona senator wa Bungoma anaitwa Wakoli amesema hii pia kitu atakataa. So pia watu wa Mount Kenya, naambia viongozi wetu wa Mount Kenya, either uko UDA, na nataka pia msome kutoka kwa Aden Duale. On 2010 yeye alipigania watu wake wa marginalized, watu wa Northeastern wakapata kitu inaitwa new constitution, ili hao watu wapate devolution na wapate kitu inaitwa kadhi courts. Last year wakati hizi tulikuwa tunataka tupitishe BBI, viongozi wachache wakiongozwa na William Ruto waliingia huko Mount Kenya ma MCAs wetu wakapitisha hii bill hii ya BBI through county assembly, lakini nyinyi William Ruto akainfluence hii kitu, ndio sisi tusipata one man one vote one shilling, ili mgao wa resource isiingie Mount Kenya, na mnatuambia sisi tukuliwa na njaa Ati tulivotia UDA. Hakuna UDA tulivote. Nataka tukubaliane hapa. Mount Kenya si stronghold ya UDA. Ni kura baba alipata chache kushinda William Ruto. Otherwise watu wa Mount Kenya wamegawanyika, Azimio na UDA. So sisi hizo hata kura mnasema baba aliibiwa, mingi zilitoka huko. Na pia nataka kukumbusha watu wetu wa Nyanza. Nyinyi turnout yenu ya last year ilikuwa 75%. Kama mngepatia baba kura vile mnampatianga, saa hii wangepata chance hata ya kutuibia. So Mosh, rafiki yangu, watu wa Mount Kenya, sisi tuko Azimio. Nikimalizia, kuna jambo moja nataka, na my sister ameongea hili jambo. Mimi nataka kuambia mbunge wa Kiharu, juu yeye ni kichwa ngumu number 1, anajifanya ako katika kwa ile serikali amekalia na matako yote mawili. Hii finance bill wakipitisha, sisi hatutagojea 2027 tumtoe nje. Tuta collect signatures za a vote of no confidence. Tumtoe nje, tuweke mtu atakuwa hapo anafuatilia maslahi yetu kama watu wa Mount Kenya. Kitu moja, hao watu wa Mount Kenya wamekuwa influence na wanajua William Ruto wako katika, wameweka katika mifuko zao, hawawezi mpinga. So Ndindi Nyoro, wewe kama mbunge wa Kiharu, mimi Kenyongo Mesheke, I swear before God, kama hii finance bill 2023 utakuja uvote, watu wataksiwe, mama mboga arudi nyumbani, kijana wa bodaboda aende nyumbani, kwa sababu atakuwa analipa tax. Mimi mwenyewe nita collect signatures na tutakutoa hiyo bunge. Na mimi nataka kuomba viongozi wetu wa Azimio, nataka mkivote, kama hatutaona mtu wa Mount Kenya amevote hiyo finance bill ya iende, tunataka mtuandikie majina, tunataka kujua one by one. Na nashukuru MP wa Nyeri Town anaitwa Mbogo. Niliona hata wewe umeanza kukataa mambo hii ya UDA. Na umeona watu wetu ndio wako na shida, watu wetu ndio wataumia na hii finance bill. Na Wakikuyu muombe example na watu wanaitwa Wajaluo. Kama ni kwenda left, wacha waende left na kingpin wetu. Kingpin wa Mount Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na sijui kwa nini tuna compromise. Kumbukeni 1997 tulikuwa na mbunge wa Kiharu, alikuwa anaitwa Stanley Chido Matiba. Huyo ndiye angekuwa Mkikuyu wa kwanza kutoa Moi hapo. Kidogo, Mr. Speaker. Kumbukeni huyu Mwai Kibaki mnasemanga alileta maendeleo, ndiye alifanya huyu Stanley Chido Matiba asipate hiyo kiti ya president. Sisi Wakikuyu tunajichukia. Na naomba Wakikuyu wetu tusiitwe watu wa Mount Kenya tena, tuitwe jamii ya Wakikuyu, tushikane. Hii finance bill tuiangushe kama kampuni ya kamisi. Asanteni sana.